Kuna Mtanzania moja ameuliza Diamond na Khaligraph wakienda Amerika, eneo ya Amerika watu wote hawajui area hiyo, alafu waende wakachape ngoma. Anasema ni nani naweza chafua, ni nani naweza beba, ni nani naweza watu wote naweza piga nduru pale. Khaligraph na Diamond wapeleke huko Amerika pale watu wajui, wapeleke Europe pale watu wajui, wakaenda wakaangushe muziki zao. Ni nani naweza chafua, ni nani naweza beba the cup, ni nani naweza beba the day katikati Diamond na Khaligraph. Huyu rapa wetu wa Kenya hapa na imbaji ule wa bongo huko Tanzania, wapeleke huko. Mtanzania mmoja ameuliza hivyo, nataka kutolea video moja bila ameuliza, bila nasema, ndio ujue ni nani atabeba. Lakini kulingana na pointi yake na kulingana bila amesema, hata mimi naona Khaligraph anaweza shinda Diamond akipelekwa huko Amerika pale watu wajui. Khaligraph anaweza beba, Khaligraph anaweza beba, Khaligraph anaweza beba, eh? Yego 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 man anaweza beba. Wacha niweke sauti usikie yao. Leo wewe pia utoe maoni yako.
Chukua Diamond, chukua Khaligraph. Khaligraph huyu mmoja mpeleke Amerika penye watu hawajui Khaligraph ni nani, hawajui Diamond ni nani. Yaani show iwekwe ni haina wa Kenya ama watu wa Afrika. Waweke wazungu wamejaa, stadium imejaa wazungu tupu, waweke pale. Nani atafunika show? Khaligraph ataosha Diamond.
Kivipi?
Diamond ataimba nini? Yatapita, yatapita, mzungu atasikia. Nani ataimba Kali Cartel ile sijui ni gani hiyo cartel. Ulimi yake rais ule mtoto akijalua na anatandasa Kiingereza yule. Yego. Wazungu wanainua mikono wanalia machozi, Khaligraph amepanda. Na unajua anakaa kama Black America, Mjaluo mwenye amebeba chuma kifua kubwa na kawa wale unajua Jaluo walipelekwa Amerika kwa sababu walikuwa wakubwa. Mjaluo mkubwa kabisa na chuma akiingia pale yoga.